Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa jina naitwa Eliza John, natoka Mikocheni.
Ndio. Aha.
Siku ya Jumanne mwanangu alikuwa anajisikia vibaya, anasema tumbo linamuuma
Mwanao yuko wapi? Huyo hapo.
huyu.
Aha.
Nikampa maji na mafuta.
Ndio.
Nilipompa maji na mafuta asubuhi Jumatano, akawa anatoa mkaa,
Anatoa mkaa.
akatapika mkaa, jiwe na vijiti chelewa mbili, hivyo hapo.
Aha. Hivyo vitu vyote.
Siku ya Jumaa Alhamisi akatoa chelewa zile mbili.
Aha.
Ijumaa akatoa uzi na nini msumari na zile uzi zile zilizofuatana pale zote zile.
Zikatoka. Huo msumari wenye uzi.
Kwa njia ya kutapika. Wakati huo katoka kula hajatoa chochote, katoa vile vitu tu.
Mkiwa naye hapo.
Hapo hapo ilikuwa ni usiku, ni mimi peke yangu kwa sababu babake hawezi kuingia chumba cha watoto wa kike, ni mimi nilikuwa anatapika.
Kwa anatapika ukiwa na wewe.
Mimi naenda kumuonyesha baba hivi hapa alivyovitoa.
Pigeni Yesu makofi. Njoo hapo, njoo hapo na mwanao. Wewe unaona umezaa mtoto.
You see, you have given birth to a child.
Wewe unatamani kuzaa mtoto mzuri, wenzako wanapambana kuharibu mtoto wako.
You wish to give birth to a beautiful child, while the others are fighting to destroy your child.
Wanapambana kuharibu ufahamu wake.
They are fighting to destroy their understanding.
Nimekuja kwa jina la Yesu aliye hai.
I've come in the name of the living Jesus.
Kama walitumwa kukufunga na kuharibu watoto wako, nimetumwa kukufungua na kufungua watoto wako.
We are sent to bind your children, I'm sent to deliver you and deliver your children. Hallelujah.
Binti, unaitwa nani?
Naitwa Lydia.
Lydia. Lydia. Ulikuwa unatapika hiyo vitu wakati unavitapika ulikuwa unasikia nini?
Yaani nilikuwa nasikia ni kama vile kichefuchefu, yani nashindwa kuvumilia. Tumbo linakuwa linanibana sana. Mwisho wa siku naambia mama anajisikia kutapika, ananiambia atapika tu.
Ukitapika na mama akiwepo hapo.
Yupo hapo hapo.
Ulikuwa unateseka na nini?
Yaani kiufupi, yani nikienda shule, yani natoka asubuhi lakini sina ninachobahatika kukielewa. Yaani sielewi chochote.
Shuleni huelewi chochote. Na mama, mtoto wako anasema haelewi chochote shuleni.
Kweli.
Ni wakati gani au huko nyuma alikuwa anaelewa?
Nyuma toka yuko shule ya msingi alikuwa anasumbuliwa sana na mapepo.
Aha.
Yaani ikaisha, yani kama yani ilivyoanza dato cha kwanza mpaka cha tatu hiki. Akawa haelewi.
Haelewi chochote.
Yaani akirudi tumbo mara inamuuma, mara hivi.
Hivyo vitu vimetoka lini?
Vitu vimetoka kuanzia Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
Shule wamefungua.
Wameshafungua shule.
Ameenda mara mwisho shule lini?
Ameenda ilikuwa Jumaa ngapi ile umeenda shule? Jumatatu na Jumanne. Hizi siku nyingine akawa hajaenda, ndo anajisikia vibaya, ndo akawa anatoa hivyo vitu.
Kutapika.
Tunafuatilia maombi yale mliokuwa mlimani.
Tupokuwa mlimani, akawa anatapika hivyo vitu.
Anavitapika usiku, hivyo vyote vilikuwa vinatoka ni usiku. Mpaka aje kuniamsha anajisikia kuna mtu anamwambia naomba vitu vyangu hivyo, kaniletee vitu vyangu. Hata akiwa chooni anaoga, ananyosha mkono.
Anasikia mtu anamwambia. Unamsikiaje mtu? Mtu anakwambia rudisha.
Yaani nikiwa naoga nilikuwa nahisi kama vile yani naona kabisa mkono amevaa kitu yani kama vile yani mkono wake ni mrefu na kuwa na nyekundu na nyeupe.
Anasemaje?
Ananiambia wewe umenikataa, nirudishie vitu vyangu na mimi sikutaki, naomba tu vitu vyangu.
Kwani wewe ulimkataa?
Yaani short, yani alikuwa anafuatilia toka shule kwa sababu unaweza nikae nimetoka hivi nyumbani mzima lakini nafika shule sielewi. Kwa hivyo nikipaka mafuta unasikia sauti inakwambia acha usipake, acha.
Ukipaka mafuta
Yeye anakwambia acha.
unaweza ukasikia
You can hear
jinsi watu wanavyoteseka.
how people are suffering.
Sasa mtu anaweza akakwambia kwa nini mafuta ya upako?
Now a person might tell you, why anointing oil?
Huyu mtoto yuko kwao, mimi niko mlimani kule, nani angemhudumia?
This child is at her house. I am in the mountain. Who would have saved her?
Lakini mafuta nilipoyaombea, kokote aliko mtoto anasaidika.
But when I pray for anyway, the child is helped.
Unayo furaha?
Na furaha.
Tangu hivyo vitu umetapika, unasikia nini?
Yaani sasa hivi najisikia vizuri tofauti na mwanzo. Kwanza nahisi yani nina ujasiri.
Una ujasiri, utasoma na utafaulu na utafaulu.
Amina.
Ha?
Msumari alipotapika mara mwisho ule msumari, kwa sababu babake ni fundi seremala, akasema tulikuwa tumemfunga babake kupitia huu msumari asipate kazi, na kweli baba alikuwa hapati kazi, tunahangaika.
Ha? Sasa hivi atafanikiwa.
Amina.
Binti umefunguliwa in Jesus name. Giza halitakuchezea tena, upako umekuweka huru. Mwanamke, familia yako imefunguliwa na mume wako amefunguliwa. Jesus name. Simama, simama.
Weka mikono hivi binti. Nenda ukafaulu. Utafaulu na kufanikiwa, nyota yako ikang'ae. Nenda mkafanikiwe.